Cousin.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa,
BIG CHAWA.
Cousin. What a day. So surprising cousin. Mbali ya mchongo wa leo lakini kuna misurprise mingi sana inakuja next time. Yaani msimu fulani hivyo kupiga makelele like ah, ila sio kama watu wasiojulikana. Nope. E bwana, kwa mara ya kwanza cousin BIG CHAWA TZ Ti, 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 kintin. Kama movie fulani hivi ya kirombaya kikatili. Nimekutana na huyu jamaa. Huyu jamaa bwana, mi namkubali na sikujua kumbe ofisi yake rasmi kabisa. Bwana, nimekuja hapa BIG CHAWA. Ngoja kwanza, ngoja nitizi kidogo. Naona hapa kuna tuzo kama tatu. Eh? No, sio tatu hizi, ziko kadhaa ujue nyingi. Tuzo na GB kama 500 hivi plus. Kama unajua sauti yake huyu jamaa, mimi namtag kidogo, namtag. Hi.
What's up, what's up, what's up?
Bado hujajua nani. Tena?
Cousin. Maybe nijaribu hiyo.
Tena?
Labda nijaribu hiyo. Cousin.
Tena?
Ah.
What a voice. Sijui nikutambulishaje. Hivi nikutambulishaje kwa uzito wako?
Martin Kadinda, Menswear Designer of the Year. Your all-time design of the year.
Your all time design of the year. Kama unakata rufani wewe.
Sijai kufeli. Yaani toka nimeanza kuzipokea mpaka hamna sehemu ya kuziweka. So unaona kila sehemu. Kwa I'm your favorite.
Lili?
Yes, yes, I am.
Kama BIG CHAWA ni favorite wa magirlfriend wao.
Woyo.
Yeah, say hell yeah.
Lakini sio wa kwangu, wa kwako peke yako.
Mi mzee naenda viral yeyote yule yani.
Sio rahisi, ndio maana hujaweza kuona yoyote hapo.
Alafu kaka Martin, girlfriend wako ni nani?
Na
Tuanzie girlfriend wako ni nani?
mamangu kwani namfahamu?
Hapana.
Sasa je?
Umesikia design fulani hivi kama no shobo, no smoking, no parking. Nope. Kwa kumjua vigezo na masharti kuzingatiwa.
Time itakapofika watamfahamu. When akishakuwa mke ndo unaweza unatambulisha girlfriend kila siku anatokea madrama mjini na nini, tuachane na hivyo vitu.
Jiji mapicha picha picha fulani.
Hamna maana, mimi mtu mzima siwezi kuwa na maisha hayo ambayo watu wengine wanaishi.
Mtag basi BIG CHAWA kwa mara ya kwanza. Breaking news. Girlfriend wa Martin Kadinda, the best designer of all time. Kwa mujibu wake yeye na BIG CHAWA nimeweka verified. Kama unakata rufaa wewe ni nani? Ti, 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 ti.
Hajapatikana bado.
Ebi Toki unamwonaje?
Abitoki so Ben Paul.
Lakini siwezi kukaa kama spare tire.
Sio rahisi, sina hiyo michezo.
Lili?
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo unataka kukaa pale kama main man.
Mamangu hajanifundisha hivyo. Unajua ukiwa unalelewa na mzazi anakwambia. Kwa sababu unaweza ukapata girlfriend mama akamwangalia akaona, jaribu kufikiria tena. So hivyo bado yani bado.
Ushawahi kumpeleka girlfriend kwa mama afu design ikawa like nope.
Kama wanne hivyo washapita, afu mmoja ndio alitokewa maza akamuelewa, afu mimi sikumuelewa. Kwa basi tena ikawa bahati mbaya. Lakini hawa watatu wote maza akamwambia.
Wa kwanza nani? Tuanze A.
Tuachane na hizo story, mtuongelee biashara yangu unaoifanya.
Aya, Sembo ni nani huyo alikataliwa Sembo?
Mimi si date na watu maarufu, sijawahi kutafuta mtu maarufu. Japo ndio nishapita, lakini sijawahi kuwa na madream ya kuja kuwa na mahusiano nao.
I got you Martin. Ila baadaye nitakuhaki utaniambia ambaye alimkubali mama ni, niambie hata size alimkubali mama ni nani girlfriend wako Martin Kadinda?
Demo mmoja hivi kutoka Arusha, wanasema nisipende
Mwigizaji, mwimbaji.
Hafanyi hivyo vitu, she's an entrepreneur, fanya biashara.
Wow, kwa miamala ni yuko vizuri.
Yuko vizuri, hana shida ndogo ndogo.
What a girl! Mimi mwenyewe BIG CHAWA napenda mtoto kama huyo, yani ambaye sio kinyonge, miamala nini. So zile like ring, ring, ring. Ebi naam ya chipsi, naam ya soda, naam ya kazi. E bwana, hapa ofisini kwa Martin Kadinda, as I told you, sio kinyonge. Kuna tuzo kama ngapi hizi Martin?
Na tunzo 10 so far.
A bunch, a plant, a couple of tuzo kwenye ofisi ya Martin Kadinda. Matuzo yote haya, kuwa manager pia wa personality kubwa kama ya Wema Sepetu Sepenga.
Ndio.
Martin, brand kubwa kama ya Wema. Changamoto nini kumanage na kupata matuzo yote haya, kumanage Wema Sepetu? Challenge ni nini?
Nadhani tuzo zangu hazihusiani na yeye. Kikubwa ni kuweza kubalance muda wako. Kuna muda wa Wema, kuna muda wa kufanya kazi zangu binafsi. Na nadhani pia nashukuru, nadhani Wema ameniboost kwa kiasi fulani with the number of followers, na when it comes to this tunzo ni watu wanapiga kura. Kwa hiyo Unaweza ukasema kwa kiasi fulani amenisaidia sana kuweza kufikia malengo yangu ya kuwa one of the best designers, kwamba ananipa challenge. Unajua unapokuwa unafanya kazi na mtu mkubwa unatakiwa usibweteke. Everything you have to become creative kwenye kila jambo, kufanya naye kazi, kufanya mambo yako, lazima uwe creative kwa sababu watu wanakuangalia kwa jicho la tofauti, hawakuangalii kama mtu wa kawaida. Ila challenge kubwa ni kwamba Wema ni mtoto, Wema she doesn't grow. Yani miaka inaenda lakini Wema bado ni Wema yule yule. Kwa hiyo yeah, kwa kikubwa ni kwamba kuweza kumtengenezea mazingira kwamba kesho na kesho kutwa Wema aweze kuheshimika although kwa kila anachokifanya.
Jamani.
Ndio unajua Wema ana maisha yake binafsi, ana vitu vyake anavyovipenda. Kwa hiyo tunachokifanya zaidi ni kuweza kucontrol mambo yake binafsi asimfanye kesho na kesho kutwa akashindwa kupata ugali wake wa kila siku.
What a manager. Martin, kaka Martin, kaka manager, si ndivyo?
Anita MK inatosha.
MK.
Kaka meneja ni ya Wema, akiita mwenyewe Wema ninaisikia. Yaani akiita mtu mwingine naona kama vile haiko real hivi, naona kama iko fake.
Really?
Yes, akiita mwenyewe Wema yani mpaka unaona mapigo ya moyo.
Wewe inaitwaje?
Yani anajua yeye, mimi siwezi hata nikaiga ile sauti.
Jaribu hata kuigiza.
Amebarikiwa bwana. Siwezi yani nitakuwa ninajichoresha. Siwezi. Yani Wema will always be Wema.
Really?
Yes.
What a what? Okay. Moja ya post ambazo nimeziona wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita nikaipenda sana ni ile uliandika anataka kuudhi, akikupigia simu akawa analia naomba msamaha, wewe mwenyewe unamsamehe bure. Alafu kamtag pale Wema. Yaani nadhani ilikuwa imetoka kwenye hisia zako zote ile. Martin, ilikuwaje mpaka ukatoa post kama ile?
Nimeshakuwa na misunderstanding nyingi na Wema, nyingi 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 sana, ambazo mi ni mwanaume na yeye nadhani kwa upande wake hapendi kuziweka in public kama vitu vingine. Kwa hiyo kuna wakati unahisi kabisa kwamba I'm done, I'm fed up, yani usimuwezi tena, unajua zile. Lakini anaenda na mwenyewe anajihisi kama vile sitaki tena Martin, nataka mtu mwingine. Chef ameshakuwa na mameneja tofauti tofauti, japo na yenyewe sio watu wa kutangaza sana, lakini anafika sehemu anagonga mwamba, afu anapiga simu moja tu, afu anaanza kama vile unajua kuna nini. Kwa the fact tu akianza ile ukisikia simu yake sema sio urudie kufanya hiyo michezo. Sema ukishasikia simu yako unaona kabisa kwamba yani unajikuta ndani ya moyo wako kuna kitu kama cha baridi kinapita kwamba lazima nisamee niweze kumsaidia.
Really?
Yes, kwa sababu Wema, as I told you, Wema ni kama mtoto. Always mtoto akikosea uwezo ukasema utampiga, utamgawa. Unajua utamwacha aweze kujua makosa yake, na akishakuwa ukiona analia maana yake ameadmit anajua amekosea. Kwa hiyo that's how life is.
Jamani, kwa sauti fulani hivi yani like ya supermarket.
Watu wanaenda wanarudi ujue.
Really? Watage kina nani hao?
So Tanzania kuna wakati wana unfollow, wanamfollow, maisha yanaendelea.
Wewe Martin, wewe Kadinda. Mimi nimekuelewa. Wanaenda wanarudi.
Big Chawa niko kundi.
Usikose kesho kwenye Planet Bongo.
Tusikie sauti kidogo, msalimie sasa, mpigie simu msalimie, mwambie niko na kazi ni Big Chawa. Tucheck tu hapa. Kwanza wewe ana namba nyingi. Ukiona namba ambayo anayo Martin, sio namba ambayo unayo chawa kawaida tu wewe mdananda, chawa kawaida tu wa kinyonge. Tindindi. Night. Tusikie sauti. Fanya kama una mind hivi ili aombe nani msamaha.
Hawezi.
Bonyeza nyota kisha tisa.
Wewe hapo nani wewe?
Nyota sunshine.
Kwa nini mzuri mzuri?
Big Chawa niko kundi.
Jamani. Kazi.
Ni kesho kwenye Planet Bongo kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 jioni.
Whoopee.